Wakati wachungaji wanarudi nyuma na wenzi wa wachungaji wakichukua nafasi hapa, naomba tusimame pia kama vile nusu duara, tukiangalia upande wa kamera.
Ukaribisho kwa wake wa wachungaji. Karibuni katika familia ya wanawake ambao waume zao wamewekwa wakfu kwa ajili ya huduma ya Injili katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Karibuni katika timu ya huduma za waume zenu. Katika bustani ya Edeni ilihitaji wote wawili, Adam na Hawa, ili kuonesha sura ya Mungu kikamilifu. Katika kazi ya uchungaji inahitaji nguvu ya mume na utambuzi wa mke ili kumwakilisha kikamilifu Kristo kwa kanisa. Huduma za waume zenu zinawahitaji, wawe wanajua hivyo au la. Kwa kiasi chochote mnachoweza, fanyeni kazi pamoja nao kujenga timu ya huduma inayowaridhisha ninyi nyote wawili. Umoja wenu utakuwa mfano kwa vijana, kivutio kwa wasioamini na chanzo cha msaada kwa wale wanaotafuta ushauri.
Karibuni katika huduma zenu wenyewe. Hamtegemewi kufanya kila kitu ambacho kinategemewa na kanisa, na pengine hata waume zenu. Kutakuwa na mambo ambayo mtajisikia hamwezi kufanya. Hakuna mtu yeyote anayepaswa kutegemewa kufanya kila kitu, lakini kila mshiriki wa kanisa anaweza kufanya kitu fulani. Ninawatia moyo kutafuta nafasi zenu katika huduma na kuzijaza. Msijaribu kuwa kila kitu kwa kila mtu, lakini jiwekeni wakfu kuwa kila kitu ambacho Mungu anataka muwe. Karibuni katika matatizo ya wake wa wachungaji. Upweke na kutengwa kunakotokana na kuhama kwingi na mizizi haba na kutokuwa na hakika kama kuwa na marafiki wa karibu kanisani ni sawa au la. Hisia za kutoweza, hofu ya kuwa hutaweza kutabasamu wakati unapaswa kutabasamu, kusema maneno sahihi au kuwa na karama zote ambazo washiriki wanazitegemea. Kutamani kuwa na faragha wakati unaishi katika nyumba isiyo na faragha. Daima mkitegemewa kuwa mifano kwa wengine wakati hata ninyi wenyewe hamna hakika kuwa mu akina nani. Kutoa machozi mkiwaombea watu ambao hawajali huduma mnayowafanyia. Bajeti finyu na ratiba iliyojaa. Misongo wakati mnapotaka kupiga kelele za kutetea wakati waume zenu wakishambuliwa, na mnachoweza kufanya ni kuuma midomo tu.
Karibuni katika furaha za wake wa wachungaji. Kuishi na watu ambao japo si wakamilifu wanakusudia kuwa Wakristo waliojitoa wakfu. Kuwa sehemu ya kazi ya waume zenu kwa hiari zenu.
Kutoa injili kwa watu, kitu pekee ambacho chaweza kujibu mahitaji yao yote. Kujisikia kuwa mumefanya kitu katika kazi ambayo ni ya maana. Kuhitajiwa. Kufahamu kuwa kuishi ili kuhudumu, japo wakati mwingine kunakatisha tamaa, kunaleta kuridhika kukubwa katika maisha. Kujua kuwa washiriki wenu wanawapenda na wengine wanawaombea kila siku. Kugundua kuwa Yesu hatawaangusha kamwe na kwamba mnaweza kumtumaini. Kujua kuwa Mungu aliipanga siku ya leo kabla haujazaliwa. Hakuwaleta ili kuwaangusha, bali atawapatia kila kitu mnachohitaji ili mfanye kitu mnachotaka mukifanye.
Tafadhali kumbukeni ya kwamba wenzenu wake wa wachungaji tunawaombea.
Kumbukeni ya kwamba wenzenu wake wa wachungaji tunawaombea.
Tunajitolea kuwapa msaada wa pekee.
Tunajitoa kuwapa msaada wa pekee.
Karibuni.
Karibuni. Tunawaomba wenzi wa wachungaji wengine waje kwa ajili ya wimbo.
Tuwenzi wa wachungaji, msaada vitani, japo adui hodari, ushindi ni wetu. Tuwainueni majemedari, wapigane vita hadi washinde, japo adui hodari, ushindi ni wetu. Tuwainueni majemedari, wapigane vita hadi washinde, Japo adui hodari, ushindi ni wetu. Tuwenzi wa wachungaji, msaada vitani, rahani hata shidani, Mungu nguvu yetu. Hata miiba michungu ituchome kwa machozi na maumivu mengi, rahani hata shidani, Mungu nguvu yetu. Hata miiba michungu ituchome kwa machozi na maumivu mengi, rahani hata shidani, Mungu nguvu yetu. Rahani hata shidani, Mungu nguvu yetu.
Kinachofuata ni utoaji wa vyeti kwa wachungaji walio.